Joshua Mutale Budo ndani ya box, mwamuzi amefunika pale, ni mkwaju penalty. Joshua Budo Mutale amefanyiwa madhambi ndani ya box ya 18. Wanapata faida Simba. Budo Mutale kwa msaada Jean Charles Ahoua alimpitishia Joshua Mutale, naye Zabona Jean Charles Ahoua wanatangulia Simba Sports. Ni Jean Charles Ahoua, nyota ambaye ana maana kubwa sana kwa Simba, licha ya haya ambayo anayaonesha kwa kupachika mabao, ambaye alitoa pasi iliyokwenda kusababisha mkwaju penalty na ndiye ambaye anatumia vizuri mkwaju penalty ni Jean Charles Ahoua, ambaye kabeba maana kubwa kwenye kikosi hiki cha wekundu wa Msimbazi. Professionalism. Jaribu kusogea, Budo amefanyiwa madhambi, mwamuzi ameng'amua. James Mwashinga mara kadhaa amekuwa katika matukio haya. Jean Charles Ahoua hapigi mipira hii kwa bahati mbaya, magoli hayana makando kando. Kibegi cha makombe cha Simba Sports Club kinaanza kuonesha dalili njema. What a goal, what a hit ambayo imekwenda moja kwa moja. Golikipa Mohamed Kamara ameangalia tu na mpira umejaa kambani. Joshua Mutale kampitishia kwa mbele zaidi Elie Mpanzu. Mpanzu Eli umejazwa ndani kule, Ahoua! Hat-trick! Salamu ziwafikie. Amini na waambieni usajili wa Jean Charles Ahoua ulikuwa na maana kubwa sana ndani ya Simba. Anaonyanyua mashabiki wa Simba. Elie Mpanzu alidhibiti mali ile akaijaza ndani, kanodiwa kwa kichwa, mpira ukajaa ndani ya wavu. Free header. Huyu ni MVP wa Coupe du Congo kutoka pale Kinshasa DRC. Naye Jean Charles Ahoua ni MVP wa ligi kuu ya Ivory Coast. Aliruka juu akaucheza mpira kwa kichwa. Hapana shaka alikuwa akimwona Yves Tibili Didier Drogba wakati wake, raia mwenzake wa Ivory Coast, na ndio ukweli. Elie Mpanzu kaupitisha mpira ule, Valentin Nouma anajaza cross ndani kule, anakataa Mohamed Kamara. Ni kona. Mpira ulikuwa na ishara ya hatari kwa Mohamed Kamara, ilibabatiza mpira ukawa unaenda katika direction ya post ya kwanza, ni ya post upande wa karibu zaidi, yupo hapa anafuatilia. Umejazwa ndani, anacheza kwa kichwa la wow. Leonel Ateba Mbida, baada ya kujaribu mara kadhaa, baada ya kushindwa mara nyingi kwenye dakika 79 katika mchezo huu, ni kama hakuwa mchezoni leo hii. Mpira wa kwanza uligongwa kwa kichwa na Kibu Denis, lakini wakaokoa. Mpira wa pili hii hapa aliondosha Mohamed Kamara. Mpira wa pili Ateba Lionel Christian Mbida akaweka mpira. Deborah Fernandez, Ateba, Leonel Ateba, ni wekundu wa Msimbazi Simba. Nilikwambia kwamba huyu naye na Samuel Eto'o Fils, mwamba aliyetamba barani Ulaya, wanatokea taifa moja, yani wote ni raia wa Cameroon. Kwa gula kulia Cave, golikipa Mohamed Kamara alijitahidi kufuata mpira ule, lakini wapi, ikashindikana. Mali kajaa ndani ya wavu. Ni Simba Sports Club, mfalme wa nyika. Aungurumapo Simba anacheza nani? Dodoma Jiji imeshindikana. Dar es Salaam ni kubwa kuliko Mwanza. Umiliki kwa Pamba Jiji, umenyanyuliwa mpira na ucheza kwa kichwa Shemalon Hamad Maji Mengi, Momanyi Matthew, Momanyi Matthew, oh wow! Pamba Jiji Wanaharibu clean sheet ambayo ilionekana kama inaelekea kwa upande wa Simba kupitia Momanyi. Sio tu kuruhusu bao, lakini ni golikipa ambaye amekuwa na ubora wa hali ya juu. Amekuwa akikusanya clean sheets kila uchao mara nyingi, lakini imeshindikana mbele ya Momanyi Matthew Tegis, nyota wa zamani wa Shabana kutoka Kisii kule Kenya. Amekuja ndani ya NBC Premier League kwenye